Mkojani mwenyewe huyo hapo.
Bwana, mbona kitu kama chenyewe BMW Mjerumani huyo?
Yeah. Nimesema mambo ni makubwa, mambo ni mengi. Hapa ndo tumeanza Kimwemwe Motors, tumeanza hapo, leo ni BMW, lakini tutegemee makubwa zaidi ya BMW.
Okay, sawa.
Yeah.
Nataka nifahamu wakati labda ndo naambia bwana zawadi yako bwana Mkojani itakuwa BMW ni X5 kama sikosei.
Yeah.
Kweli nataka nifahamu ile expectation yako baada ya kuambia gari yako ni
Ni furaha. Unajua vijana wengi mjini tunapenda magari mazuri, tunapenda vitu vizuri kama hivi. Kwa hiyo ni kitu cha furaha. Habari kama hiyo, hata kama ukiambiwa ndugu mwandishi wa habari, lazima uifurahie. Ni habari nzuri kwangu leo.
Okay, sawa. Kwenye game umeanza kitambo, inawezekana nani bwana kitu katika kwenye industry yako na gari yako kwa ujumla. Nataka nifahamu hii gari kwako na katika uendeshaji wake ina alama gani kubwa?
Ina alama kubwa sana sana sana. Yaani hata wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho tulikuwa tunakiota muda mrefu, na zile ndoto ambazo tunaziota zinaendelea kutimia siku hadi siku. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, mashabiki mnavyonisapoti, na kama hivi nimekuwa balozi wa Kimwemwe Motors. Sasa hivi kwa wewe shabiki, hata ambaye sio shabiki, ukihitaji gari basi ni kutucheki tu, ili hata mabosi ambao wamenipa mkataba wasijutie hiyo tarehe 10 kunipa labda zaidi ya hili, labda kama napewa fire ni nini, yani mambo ni mengi. Yes.
Labda kuna kitu kingine ambacho umepewa kwa leo mbali na gari.
Kwa leo ni gari na mkataba si fedha, gari ni gift.
Tunaweza tukashare na amount ya mkataba bei gani?
Nimesema mkataba ni siri, hata wewe ndugu mtangazaji sijui unalipwa bei gani mshahara wako. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu tu wa Tanzania ni kwamba ni mkataba mzuri. Yaani mpaka mimi nimekaa kifua mbele hapa, ni mkataba mzuri katika mikataba yangu ambayo nimekufanya, huu ni mzuri zaidi.
Wakati tunafunga mwaka tunategemea madili mengine au bado hatuchukui madili sasa hivi tunadili na hii moja?
Tunategemea, huwezi kusema kwamba umetosheka na fedha. Yaani kusema kwamba sichukui dili lingine ni kwamba fedha wewe umetosheka nazo. Kwa hiyo madili yakija ubaoni tunayafanya.
Okay, sawa. To speak about magari, mara nyingi tunapenda kumdefine mtu kwamba akiwa na gari kali basi pengine mkonja wake umesimama kweli kweli, na Mkojani azima mwenye pesa hajulikani, lakini kwa madili ambayo pengine umepata hivi karibuni, kuna watu wanaweza kuhesabu kwamba yes, Mkojani iko vizuri. Ni kweli Mkojani nowadays uko vizuri, pengine kimshiko compare na miaka ya nyuma kidogo.
Sio mnyonge, nimshukuru Mungu. Sasa hivi ule unyonge wa kujipukuta pukuta unapungua siku hadi siku. Ni msanii ambaye sio mnyonge. Kwa hiyo nashukuru Mungu riziki napata, sio msanii mnyonge.
Okay, sawa. Tuhesabu hii mara nyingi wasanii mara nyingi mnapopata madili kama haya, kuna zile haters ambazo na pale umejipanga pengine kwa watu ambao wataonyesha hate kwa hiki kitu kwamba watu
Hizo zilianza kabla hata sijawa Mkojani, kwa hiyo zimenikomaza mpaka leo tunasimama hapa. Ni vitu ambavyo nina experience navyo sana, kwa hiyo havinipi changamoto yoyote. Kwa hiyo hivyo niko vizuri navyo, niko vizuri navyo.
Swali langu labda, tumezoea kukuona kwenye interview ukisema kwamba uchawi uchawi na vitu kama hivyo. Hapa wametumika waganga wangapi au ni Sara?
Alafu hiyo interview ambayo nilisema labda leo niitolee maelezo kidogo. Kwa ni interview lakini kama show ndio nikazungumzia issue ya uchawi, lakini katika uhalisia wa vitu kama hivi, jamani, mimi ni muumini wa Kiislamu na naamini katika Mungu, siamini katika uchawi, siamini katika uganga. Labda leo nilitolee maelekezo vizuri. Unajua kwenye interview kitu kidogo ambacho unaweza ukaongea kama joking, waandishi wa habari mnakichukua hicho na kukikuza. Mimi sio mchawi, mimi ni muumini na naamini, ninafanya ibada na ninafuata sheria za nchi. Katika gari hili sijavunja nazi, hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika kinahusiana na masuala ya kwenda tofauti na imani za kimungu.
ila kitu zamani tunampa wife au sio?
Wife ana gari na si mnajua na harusi tarehe 4. Wife ana gari, yeah. Mrs. Mkojani ana gari tayari.
Pengine tu
Mkojani, mimi na swali moja sana. Nataka tufahamu kuhusiana na Kipupwe mpaka leo kwenye Mkojani kukabidhiwa brand ambassador. Kitu gani ambao umejifunza Kipupwe yupo na haso ambaye mpaka leo kamzaa Mkojani ambaye amekabidhiwa BMW na mimi gari ambayo hukuwahi kufikiria kama unaweza kumiliki?
Kufikiria niliwahi, lakini je, naimiliki vipi ndio ilikuwa sijawahi kuwaza. Ni kuto kukata tamaa, kujituma, kufanya kazi kwa bidii, kusikiliza watu wanachokushauri na kufanya bidii sana. Ni bidii sana ndio matunda ya mafanikio. Hakuna namna nyingine, ni kujituma. Kama ni msanii kuwa mbunifu, kama ni mfanyabiashara kufanya biashara zako kwa uangalifu na bidii zaidi.
Sawa, basi tunaenda kwenye gari watu wakuone bwana Mkojani kidogo anapanda kwenye BMW X5 yake, maana ni gari za Lexus tunaona wasanii wa kale wanazitumia.
Jamaa funguo yake hiyo hapo anakabidhiwa.
Okay, na hii ndio funguo eh.
No.
Kuna swali?
Bwana, wiki mbili tatu nyuma kuna ulikuwa na tatizo kama Brother K kuhusu mapiano ya nani chao. Ule ugomvi uliisha vipi? Maana ilisha juu kwa juu.
Mimi niliuacha kwa sababu niliona ni kitu ambacho kwangu hakina maana, kwa sababu mimi mpaka naingia studio na rekodi ile nyimbo, mimi sikuwahi kuisikia hiyo nyimbo ya Brother K, wala sikuwahi kuijua, lakini baadhi ya maneno yakawa yamefanana, hata maudhui ya nyimbo yangu na ya Brother K yako tofauti, lakini baadaye ikachukuliwa kama nimeiba nyimbo, basi ikaenda vile ikaisha hivyo hivyo kama ilivyoisha. Lakini sijamchukia Brother K wala sijasema kwamba na bifu naye. Mimi nimeshukuru pia kwa kusema kuwa nimemuibia nyimbo.
Na
Unaona H Baba amelishikilia kidete sana lile swala.
Sasa na leo Chibaba shikilia hili la nani BMW.
tunasikia una mpango wa EP.
No, niko mbioni, kuna hawa wasanii wa South Africa Mapala Jazz hawa tunafanya mawasiliano ya mwisho kwa sababu EP yangu ni ya mapiano tu ndo ninayoyamudu.
Wacha.
Tunaenda kwenye gari yetu anafungua hicho.
Sogeni mbele nitamvunja mtu mguu.
Sawa.
Anaingia kwenye gari yake BMW, gari kali sana ambayo anaikabidhiwa leo na ataitumia katika shughuli zake akiwa ni kama kuenda au kuendeleza ule mkataba ambao amesaini siku ya leo.
Mlivyoona.
Kwa hiyo ni gari kali kweli, na kwa msanii kama ni kupata hii ni kama ameweza kutimiza moja ya ndoto zake katika naamini tasnia ya uchekeshaji ndio imemfanya leo kwa siku ya leo aweze kukabidhiwa hili gari, na hii inaonyesha tasnia nzima ya sanaa piga hatua, kwa sababu tayari anakuza brand na inamfanya ile brand ambayo anaikuza iweze kumsababishia aweze kutimiza baadhi ya ndoto zake. Gari kali sana, angalia gari kali, na Mkojani yupo ndani ya gari sasa kama unavyoona. Yuko ndani ya gari, nadhani atakuwa anafundishwa hata namna ya kuwasha, kwa sababu gari ambalo anakabidhiwa leo sidhani kama alifikiria kulipata, na ni gari kali. Umeona gari nyeusi, gari kali sana, na tukae pembeni kidogo, huenda anaweza akatugonga huyu kijana. Si mchezo.